Nikiangalia mfupa ambao mtani wako ameweza kuutafuna tena ulikuwa mlaini kabisa kwa goli 6-1. Nyie kwenu nyie wana ubaya ubwela, mtauweza kufanya kama alichokifanya mtani wenu?
Kuna kitu kinachoshindikana, tunakiweza yani, tunaweza kabisa, lakini jambo la msingi ni pointi 3 kwanza. Najua tunaweza tukafunga magoli mengi. Leo mechi ya kesho tunaweza tukafunga magoli mengi, lakini sasa malengo yetu bado hayajatimia. Malengo yetu katika hii michezo mitatu ambayo iko mbele yetu, tuweze kushinda yote ili tuweze kuchukua pointi 3 muhimu ili tuweze kujihakikishia kuchukua kombe la NBC. Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tunaweza tukashinda goli 5, goli 6, lakini jambo la msingi kwamba michezo yote mitatu kupambana na kuweza kushinda na kuweza kuchukua pointi 9 muhimu kuweza kutusaidia kutufikisha kwenye malengo yetu.
Ukiangalia timu zote mlizokutana nazo sasa hivi ni timu ngumu sana. Sasa timu ya mwisho kabisa ilikuwa ni ngumu kuliko. Unasemaje unataka kuchukua kombe la NBC wakati kuna mpinzani wako bado yupo pale mgumu hujacheza naye?
She, nakwambia kwamba ili kwanza uliweke hii ni kodi kwamba hii ni kodi.
Na iweka akilini.
Yaani kwamba msimu huu hatuwezi kutoka patupu.
Msimu huu.
Kombe hatuwezi kutoka patupu. Kombe la NBC. Atatugea kombe la NBC ni Yanga African Modern Taarabu. Wao ndio watatugea kombe la NBC msimu huu.
Msimu huu.
Msimu huu kombe tutalichukua kwa Yanga African Modern Taarabu. Hilo iko wazi, haliwezi kupingika. Yaani wao ndio watatugea ubingwa sisi. Sasa unaonaje machungu yale ya kukugea ubingwa mtani wako? Unaona yale machungu yake yanakuwa vipi yani?
Yaani mshajihakikishia kwamba ile kombe mnabeba.
Achomoki. Mimi nakwambia hii iweke kodi. Mu nakwambia kabisa. Kama itatokea Yanga African Modern Taarabu atachukua kombe siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 6, basi mimi nitakupa 10,000 ya soda.
Kama itatokea. Acha bwana.
Nakwambia
Si hela hiyo.
kama itatokea Yanga African Modern Taarabu wana wa nakshi nakshi atamfunga Simba Sports na kuweza kuchukua ubingwa wa NBC 24-25 siku ya Jumatano, siku ya tarehe 25, basi mimi nitakupa 10,000.
Mr. Kiuluma nakuja nachukua hiyo.
She, usiwe na shaka, mimi na viongozi bora, na kikosi bora, na benchi la ufundi bora. Msimu huu timu yoyote, hakuna timu yoyote msimu huu ambayo imefanya usajili mkubwa ikafanya vizuri zaidi ya Simba Sports Club peke yake. Ndio maana mpaka sasa hivi ndugu zetu watani wanahangaika kwa nini Simba hajatoa, yani hajatoa mazungumzo yoyote kuhusiana na mechi ya tarehe 25.
Nyie mnasema kwamba kama ulivyosema kwamba nyie ndio timu ambayo mmesajili vizuri na kikosi bora, lakini ukiangalia hata baadhi ya wachambuzi wengi pia wakija wanakuja na kwenda mbali na kusema kwamba kikosi chenu bado ni dhaifu sana. Hata ukiangalia mchezaji anaonekana pale ni Elia Mpanzu, wengine wote wamejificha waonekane.
Ukiona mchambuzi yoyote au mshabiki yoyote wa timu yoyote, iwe ya Yanga African Modern Taarabu, iwe wa timu gani, iwe wa Simba Sports, anasema kwamba msimu huu Simba ni kikosi kibovu, basi ujue huyo hajitambui. Kwa maana moja, Simba msimu huu imefanya usajili mkubwa, benchi la ufundi yani jipya, ndio timu ambayo ina mafanikio mpaka sasa hivi tunapozungumza leo tarehe 17 mwezi wa 6, mpaka sasa hivi tunapozungumza ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Si umeelewa? Na nje ya East Africa. Umeelewa? Simba ndio wenye timu ambayo ina mafanikio makubwa. Tumecheza finali ya CAF Confederation. CRDB tumeishia nusu finali. Kombe la NBC mpaka sasa hivi tunampumulia mtani nyuma. Hilo liko wazi na ndio maana mpaka sasa hivi wanahangaika wafanye nini ili waweze kutetea ubingwa wa 24-25.
Sawa.
Elewa? Sasa ukimwona mtu yote anaibeza Simba, ujue huyo mpira hajui na hajitambui, au tunawaita machawa.
Sawa tena.
Au ni machawa.
Sawa kina nani?
Au waandishi ambao wanasema kwamba Simba msimu imefeli, au ni machawa.
Lakini wachambuzi wana akili nyingi hao.
Wana akili gani? She, mchambuzi si binadamu. Binadamu kama mimi naye ana mawazo yake. Yeye kama kazaliwa ni binadamu ana mawazo yake, atakosaje kuongea vitu ambavyo havipo? Huyo atakuwa na mapenzi ya uchawa uchawa.
Sawa sawa.
Ya uchawa uchawa wa timu fulani. Simenielewa? Lakini mtu ambaye anasimama kwenye misingi ya mpira, anajua ana mpira mchezo wa wazi, anajua Simba amefanya kitu gani. Hawezi kusema Simba msimu huu imefeli, huyo atakuwa hajitambui. She, Simba imefanya vitu vikubwa msimu huu. Tumepanda kutoka nafasi 2 kuja nafasi ya 5.
Nakumbuka baada ya mechi mliocheza na Singida Black Stars kwenye kombe la CRDB, mchezo kutamatika, chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, mchambuzi nguli kabisa wa soka, alisema kwamba Simba hii kama imepoteza hapa, msimu huu imefeli.
Sasa shehe wangu, Ambokile kakaangu. Ambokile kakaangu. Unajua lazima niseme kitu kimoja. Na unajua siku zote wanakuambia kwamba maji machafu hayazuii mimea kukua. Maji machafu hayazuii mimea kukua. Kwa hiyo wale wote wanaotupatupa madongo kuhusiana na Simba Sports, kitu gani kimetokea? Anasema labda sisi tumefungwa. Hiyo ni mchezo, simenielewa? Ule ni mchezo. Kama anazungumza sisi tumeferi kwa sababu ya kufungwa na Singida kwenye kombe la CRDB. Hayo ni mawazo yake yeye, lakini mimi na imani hajaferi. Ni mchezo. Yaani ni matokeo ndani ya mchezo. Singida sio kwa labda timu mbovu. Singida kinachoifelisha ni yule kuleta uyanga uyanga ule. Ule uyanga uyanga ndio unamfelisha yeye. Elewa. Singida sio timu mbovu. Kinachoifelisha ni ule uyanga uyanga ule. Ule uyanga uyanga ule ndugu ndugu ule udada na mdogo wake ule udada udada ule ndio unamfelisha. Ndio maana hata yule nani yule kocha wa Dodoma United, Dodoma yule, Dodoma FC yule alisema kwamba Meki Simba alisema kwamba baada ya kufungwa goli 6 kama sikosei, alifungwa na Yanga African Modern Taarab kwenye kombe la CRDB kama sijakosea. Alifungwa goli 4. Alifungwa goli 4 Dodoma kule. Alisema kwamba alikuwa anamsifia nani huyu JSM. Sasa wewe unajiuliza kwamba huyu ni kweli ni kocha ambaye ana misingi ya ukocha. Yaani unafungwa na Yanga African Modern Taarab unamsifia JSM.
Basi mdhamini tu ule.
Sasa udhamiri gani? Anamsifia nini? Wakati anafungwa goli moja na Simba Sports alileta lawama nyingi sana. Oh.
Labda ndugu zake.
Sasa tunaweza kukwambia ndo machawa. Juzi anabadilika badilika, au ndo tukakwambia ndo katika wale machawa na wewe akiwemo.
Sasa mpira ni mchezo kirafiki huo.
Hakuna shehe wangu. Nakwambia makocha wa Tanzania wasipobadilika hawezi kufika kokote. Wazawa, makocha wazawa hawafanyi vizuri kwa sababu ya uchawa wa Yanga African Modern Taarab. Timu zaidi ya 16 waangalie makocha zaidi ya 7 8 wote wanashabiana Yanga African Modern Taarab, makocha wote. Yaani wana ile shabia. Oh, angalia hata kocha wa Pamba United yupo pande gani? Haya, kocha aliyotimuliwa huyo alikuwa KMC. Huyo naye wa Dodoma Meki. Kwa hiyo ndo hawa vitu ambavyo vinawafelisha ndio hivyo, kuleta ule uchawa uchawa. Unaelewa? Kwa hiyo anachotaka wao kutufanya sisi kwamba sisi tumefeli, sisi hatujafeli.
Jafeli kumbe.
Simba haijafeli. Simba imefanya, yani katika timu ambayo imefanya vizuri msimu ni sisi Simba Sports. Wasema wao walichobarikiwa kwamba ni kuweza kufikia yale kwamba wanageuza kibao kuonekana sisi tumefanya vibaya, wao wamefanya vizuri. Hamna.
Ndio hapo kusema mnafanya timu ambayo imefanya vizuri msimu huu ni nyie, ndio hapo wanakuja kusema kwamba hiyo kufanya vizuri ni kwa sababu ya waamuzi. Bila waamuzi nyie msingefika hata hapa.
Hayo maoni yao wewe shehe wangu.
Kama waamuzi walikuwa sahihi kama Arajiga wanavyosema wenyewe.
Sasa kama wanasema maamuzi angekuwa sahihi kama Arajiga, maana yake hata sisi tusingefungwa. Yaani mpaka leo ingekuwa tujapoteza mchezo hata huu mmoja. Sisi tumecheza tarehe 19, aliyetua ni Kayoko. Si ndio waamuzi hao? Wao wakati wanacheza na Azam FC wanalamishwa Bolokoni. Nani alikuwa referee? Si Ahmed Arajiga? Si ndio alisimamia sheria za 17 za mpira? Wakapigwa chuma cha nguruwe pale watoto 12, umeelewa? Kile ni cha nguruwe watoto 12. Mwisho wa siku ikawaje? Wakasema wewe Yanga sio kucheza na Yanga, kuwepo fulani kuwepo fulani. Sasa haya yanakuwaje? Kama ishakuwa ile sinembo ya Yanga African Modern Taarab na ile kombe la NBC, afu nasemaje yes, ilikuwa sio Yanga, baadhi ya wachezaji walikuwa hawapo. Kwa hiyo sisi tunawaambia kama hata refari wa tarehe 25 kama atasimamia sheria 17 za mpira, basi nakwambia Yanga African Modern Taarab anaenda kuzalilika.
Vile vile.
Shehe, nakwambia kama refari wa tarehe 25 Juni ataenda kusimamia sheria 17 za mpira zinavyosema, basi nakwambia Yanga African Modern Taarab anaenda kuachia ubingwa kwa manyanyaso. Tutamnyanyasa sana uwanjani ndani ya pichi, sababu tuna timu bora.
Nyanyasa.
She, sisi timu yetu inacheza mpira, inacheza football. Ile timu lao la mangungu mangungu, yani hamna kitu, yani mpira la mangungu. Wewe mpira la mangungu, unajua mangungu? Mangungu kwetu kusini kule kuna chakula fulani hivi. Unaelewa? Ndio wale pira lao bovu bovu yani. Yani lile pira kama unachanganya ile maharage na yale mahindi yale. Wanaita nini yule? Ile chakula makande yale, pira makande, hamna kitu chochote. Elewa?
Wanaenda kumdhalilisha.
Shehe, nakwambia tarehe 25 kama referee, narudia tena, atasimamia sheria 17 za mpira zinavyostaka, basi nakwambia tutakuja kuona pale machafuko.
Sasa.
Na nakwambia kabisa wasiwe na shaka kusema labda Simba nini, hamna. Simba haijafeli.
Simba bado ni timu imara na Simba inafanya vizuri. Tutafanya vizuri msimu huu. Hii ni 60% tu. Msimu ujao tutaongeza zaidi ya hapa. Simu itakuwa bora zaidi ya hii. Kwa hiyo tusiwe na shaka. Jambo la msingi ni kuiunga mkono Simba yetu. Tuiunge mkono, mashabiki wote tukusanyike kwa pamoja, viongozi tuwaunge mkono, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Elewa. Hao wanaongea kwamba porojo kwamba nini, hamna. Hao ni maneno yao tu ya kutukatisha sisi tamaa. Wewe ukitaka kuamini kwamba wanatutoa kwenye mchezo, angalia shehe wangu. Mimi nachojiuliza mpaka sasa hivi sijapata jibu. Sijapata jibu kuhusiana na matakwa ya Young African Modern Taarab. Umeelewa? Kuhusiana na wao wanasema kwamba sisi hatutoshiriki kucheza mchezo wote hata ule wa finali ya CRDB. Umeelewa? Mpaka tutimiziwe matakwa yetu tunayohitaji. Mojawapo likuwepo na hata kulipwa pesa zao. Si unaelewa? Bodi ya ligi kuwa huru, Almas Kasongo kuondoka, sijui Kidau, mara Mguto. Sasa mpaka leo ukijiuliza tu kwa akili haraka haraka tu, nani ambaye ameondoka kwa matakwa ya wao wenyewe?